Cha miaka 30 ya demokrasia ya vyama vingi nchini, kitu ambacho ni kizuri sana kuweza kuweka hizo kumbukumbu. Nimewasikiliza wote waliotambulisha. Bahati nzuri mimi nimepata nakala ya kitabu, kwa hiyo nimepitia pitia ya nimeona mambo ambayo yapo. Nadhani mtu aliyeongea mwisho ameongelea kwa nini kitabu kimesanifiwa hapa juu hivi, akisema wadau wakubwa wa demokrasia ni wanasiasa, na ndio maana ikawekwa hivi. Nadhani sisi ndio tunataka kujiaminisha hivyo kwa jinsi ambavyo tumeweka njia zetu za kufanya demokrasia hapa nchini kwamba ziwe hasa wadau ni wanasiasa. Kwenye demokrasia wadau ni watu wote, wananchi ndio wadau. Wanasiasa ni sehemu ya wananchi, lakini sasa tunapokwenda kwenye ushiriki, wananchi wote wanatakiwa kushiriki, na ndio maana aliyetoa mada kuhusiana na nafasi ya vyama asasi za kiraia amezungumza jinsi ambavyo palikuwa na kesi iliyokwenda kudai kuwa na mgombea huru. Na mgombea huru ilidaiwa kwa sababu gani? Kwa sababu ilionekana kwamba ni lazima upitie kwenye vyama vya siasa ukitaka kushiriki masuala haya ya demokrasia, lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa. Kuna watu wengine hawapendi kuwa kwenye vyama vya siasa kwa sababu nyingi tu, halafu vyama vya siasa vina wanachama wachache sana, wanachama wake ni wachache sana. Kwa hiyo wale ambao wanatamani kuingia katika mfumo huu wa uchaguzi, kwa mfano kuchaguliwa, inabidi unalazimishwa, labda hupendani, huna mwelekeo wa kwenda kwenye Chama cha Mapinduzi, cha Demokrasia, sijui, huwezi kupata kuchaguliwa. Kwa hiyo ninadhani tungeweza kujirudisha na kutazama nafasi tulizonazo kama raia wa Tanzania, ili kila mmoja aweze kushiriki kwa jinsi ambavyo anatamani bila kulazimishwa kupitia kwenye vyama, kwa sababu kulazimishwa kupitia kwenye vyama ndio kunavyofanya watu wengine wanashindwa. Na saa nyingine kwenye vyama kuna watu unakuta wanafungwa tu, kuna vitu hawahitaji kuvifanya, lakini inabidi wavifanye kwa sababu chama chake ndio kinavyotaka. Na hii umeona jinsi ambavyo imerudisha sana sana demokrasia nyuma. Nimeona mahali wamesema kwamba kupanda na kushuka kwa demokrasia au demokrasia ya vyama vingi ambavyo imeua ndoto ya demokrasia, ni vitu kama hivyo, kwamba hivyo vyama sasa kuna wakati inakufa kwa sababu ni kwamba mtu unatamani, umeona jinsi watu wanavyohangaika, anatamani hivi, unakuta amehamia chama hiki, amehamia chama hiki, kwa sababu hana uwezo wa kujieleza kwenye kile chama alicho sasa. Kwa hiyo inabidi anaenda huko, anaenda huko, lakini kila mtu angesimama kama yeye bila kulazimika kuingia kwenye hivyo vyama, ingekuwa na uzuri zaidi, kwa sababu kila mtu angeweza kushiriki, kwa sababu demokrasia inapaswa kushiriki. Lakini tukija ndugu mwezeshaji kwenye mada yetu hapo kwamba kuwezesha kizazi kijacho, kuwezesha kizazi kijacho, na tukatumia haya maneno manne hapo, ninadhani tutawezesha kizazi kijacho kwa mada kama hizi, kwa kuongea pia kama vilivyo humu, huo ukweli wa mambo ambayo yametokea hata tukafika hapa tulipo. Alipokuwa anaongelea Dr. Victoria kuhusiana na wanawake, ushiriki wa wanawake, ungeona mwanzo ungefurahi kwamba tumepata maendeleo makubwa sana, lakini ukweli ni kwamba hatujapata maendeleo makubwa kiasi hicho, kwa sababu kama ni tunakuwa kwa 9% tu, tutakiambia kizazi hicho cha mbele ni nini kinachosababisha bado tusimame kwenye asilimia hizo tu? Ni nini kinachosababisha tusimame kwenye hizo asilimia? Ni mambo mengi. Na tukiongelea hilo neno la kwanza hapo la reconciliation, maridhiano, nimekuwa nalitafakari sana. Tunaridhiana kwa nini? Ni nini tunachojaribu kufanya maridhiano nacho? Ni nini hasa? Of course kwenye hichi kitabu labda tukisoma tunaweza tukaona mambo ambayo yametokea, kwa sababu nimeona hiyo chapter ya ndugu Jenerali ameeleza vizuri sana, akionyesha kila awamu mambo yaliyotokea Na hii awamu ya mwisho kabla ya hii iliyoko, nadhani ndio hasa inaweza kuonyesha kwa nini tulihitaji sana sana hayo maridhiano.
Asante.